Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Taarifa fupi ya maendeleo ya ujenzi wa kanisa la parokia ya Kisasa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na kwa jinsi anavyotujalia afya, nguvu, uwezo, maarifa na fikra njema za kujenga nyumba yake ili tuweze kuabudu na kumtukuza milele. Waamini wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi, tunapenda kukushukuru wewe Mhashamu Askofu Mkuu kwa kuitikia wito wetu na kuja kuweka jiwe la msingi katika kanisa letu. Pia tunawakaribisha wageni wote mliohudhuria siku ya leo na tunasema karibuni sana. Ujenzi wa kanisa hili ulianza tarehe 17 Disemba mwaka 2018 kwa kuanza na uchoraji wa ramani ya jengo, usafishaji wa eneo la kazi, ujenzi wa stoo ya kuhifadhia vifaa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa msingi wa kanisa. Na kanisa letu hadi kukamilika linakadiriwa kugharimu kiasi cha bilioni 1 na milioni 400. Vyanzo vya mapato ya ujenzi wa kanisa vinatokana na michango ya waamini, marafiki na wadau wengine wenye mapenzi mema. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nianze na awamu ya kwanza. Awamu hii ilihusisha kazi za uchoraji ramani, usafishaji wa eneo la kazi, ujenzi wa stoo ya kuhifadhia vifaa vya ujenzi na ujenzi wa msingi wa kanisa. Kazi zote za awamu ya kwanza ziligharimu kiasi cha shilingi milioni 300,969,333. Awamu ya pili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, awamu hii ilihusisha ujenzi wa nguzo wima, nguzo mlalo, dari, zege za urembo za upande wa kulia na kushoto mwa kanisa. Matumizi ya kazi hizo zote ziligharimu kiasi cha shilingi milioni 342,280,666. Makadirio ya awali ya kazi zote kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili zilikuwa shilingi milioni 900. Kiwango halisi kwa awamu zote mbili kilichotumika ni shilingi milioni 642,249,999. Hivyo kuwezesha kuokoa kiasi cha shilingi milioni 257,750,000. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, awamu ya tatu. Awamu ya tatu ni kazi ya upauaji wa kanisa ambayo ilijumuisha kufunga vyuma, mabomba, bati, misumari maalum, kujenga matungulizi, visusi, ujenzi wa tofali kuzunguka kanisa hadi usawa wa madirisha na gharama za ufundi. Makadirio ya kazi hii ya awamu ya tatu ilikuwa kiasi cha milioni 335,000, lakini baada ya makisio hayo kufanyika, mapitio ya kamati ya ujenzi kwa kumshirikisha fundi mpauaji ndugu Julius Mari anayefanya kazi hii, tuliweza kupunguza gharama na gharama zilishuka na kufikia shilingi milioni 257,500,000. Kwa misingi hiyo, hadi sasa kwa kazi inayoendelea tumekwisha tumia milioni 208,420,567. Hata hivyo, baadhi ya kazi zinaendelea. Matarajio.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, baada ya kazi ya upauaji kukamilika, tunatarajia kuanza awamu ya 4 ambayo ni umaliziaji wa ujenzi au finishing. Hatua hii itahusisha kazi zifuatazo: kupiga plasta, kuweka mapambo, upakaji wa rangi na uwekaji wa terazo. Wataalamu wetu wamepewa kazi ya kufanya makadirio ya awamu ya 4 na kutoa taarifa kwenye kamati ya ujenzi na kwa waamini wetu wote. Shukrani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda kuwashukuru waamini wote kwa moyo mkuu wa majitoleo makubwa kwenye kazi ya ujenzi wa kanisa hili tangu hatua ya msingi hadi hatua tuliyofikia. Mungu awabariki sana na tuzidi kushikamana kwa umoja na upendo katika kujenga kanisa la Mungu. Aidha, tunapenda kuwashukuru ndugu, jamaa, marafiki na watu wote wenye mapenzi mema waliotushika mkono tangu mwanzo katika kazi hii ya ujenzi. Vile vile kwa namna ya pekee tunapenda kuwashukuru wafuatao kwa kusimamia ujenzi huu kwa majitoleo makubwa tangu hatua za mwanzo za kutafuta eneo na kuanza ujenzi huu. Nitaomba wale mtakaowataja kwa uchache walao wasimame. Tunaanza na Padre Perfect Leia aliyekuwa paroko wakati huu kwa kushirikiana na kamati tendaji ya parokia ambao ni Peter Jumbe, Tarsisius Mwalurefu, Albertina Abdon, Pudensiana Kuzenza na John Mashalo. Na kamati tendaji ya Kigango cha Mtakatifu Ana kwa kujitoa bila kujibakiza katika ujenzi huo, nao baadhi yao ni Daniel Mpeta kama yupo, Joseph Mrema, Fortunata Kimati, Cosmas Mvile. Vile vile shukrani ziwaendee viongozi wa kamati ya ujenzi walioanza tangu mwanzo hadi sasa ambao ni Dr. Binde, mwenyekiti mwanzilishi, Profesa Kasmiri Rubagumya, mwenyekiti wa sasa, Engineer Anthony Sanga, mwenyekiti msaidizi, Ndugu Novatus Shayo aliyekuwa katibu, Dr. Petro Maziku, mweka hazina hadi leo. Pia Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, mbunge, Mheshimiwa Angelina Mabula, waziri wa afya, mbunge. Shukrani za pekee ziwaendee kamati ya ufundi wote wakiongozwa na Engineer Barnabas Shio ambaye amejitoa kwa moyo wa ajabu sana. Kwanza kwa kutoa utaalamu wake, vifaa vya kampuni yake, akisimamia kazi ya ujenzi muda wote bila malipo yoyote. Mungu azidi kumbariki sana. Aidha, tunawashukuru Engineer Simon ambaye yupo masomoni, fundi Frederick Chota kwa usimamizi mahiri. Pia tunamkumbuka na kuthamini kazi yake marehemu Engineer Amon aliyefanya kazi kwenye kamati hiyo ya ufundi. Shukrani pia kwa mafundi wote walioko eneo la ujenzi wakiongozwa na fundi Julius Mari. Kwa umuhimu, Katika kumalizia, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati na za kipekee kabisa kwa mpendwa baba paroko wetu Padre Sostenes Ndendia kwa namna alivyosimamia ujenzi huu kwa kutumia karama zake na kauli mbiu ya shirika la Damu Azizi ya Yesu ya kufanya mambo mengi kwa haraka na vizuri. Naomba tumpongeze. Baba Paroko ametuongoza kufikia hatua hii kwa muda mfupi kuliko ilivyotarajiwa. Mungu azidi kumtegemeza katika utume ili kukamilisha kazi hii. Tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipowataja wajumbe wengine wa kamati ya ufundi waliojitoa kwa moyo kusimamia kazi hii hadi leo. Nao ni Engineer Simoni Inegeja, Engineer Sanga, Sylvia Siriwa, Mzee Linus Sanga, Wakili Maria Ntui, Agnes Balama, Mzee Mosha na fundi mchoraji Bwana Mavunde. Kwa uchache nitaje marafiki ambao walituunga mkono: Mheshimiwa Cosato Chumi, Bwana Kato na familia yake, Bwana Ludani Shirima, Mama Kalolo, mkuu wa majeshi yetu ndugu yetu Mabeyo na msaidizi wake Bwana Mkingule, na wote waliotuchangia katika harambee mbalimbali. Bila kusahau kuna Dr. Caroline na Mama Agnes Sanga. Nimetaja hawa wachache kwa wale ambao tumepata majina yao, lakini wapo ambao wametuunga mkono ambao tumechelewa kupokea majina yao. Naomba wasimame kwa umoja wao. Asanteni. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, chachu ya ujenzi wa kanisa ilianza na waumini wachache wa kigango cha Mtakatifu Ana kama ambavyo Baba Paroko ametaja, baadhi yao Bibi Veisi, mwingine Mzee Timothy Mashimbi, Mzee Chamkali, Bwana Kilieni, Mr. Komba, Mama Mashimbi, Mr. Jumbe, Mama Imelda Macha, Mzee Macha, Bwana na Bibi Apolinari Sawe, Albertina Abadon, Bwana John Mashalo, hapa kwa kutaja wachache wale ambao tumepata majina yao. Hawa walio waanzilishi au wenye chachu ya ujenzi wa hili kanisa waliongozwa na mapadre wafuatao kwa nyakati tofauti, ambao ni Padre Mushobos, Padre Mroso, Padre Nchimbi, Padre Chesko, Padre Orota, Padre Mulokos, Padre Miku, Padre Mapinduzi, Padre Kunyanja na sasa Padre Msaidizi Manyama. Vile vile tumekuwa na makatekista wawili ambao ni marehemu, Katekista John Mwarabu kwa jina lililozoeleka Kalubandika na Katekista Desperus Makene Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Hitimisho, tunaendelea kukushukuru na tunakuomba usituchoke kila tunapohitaji msaada wako wa kutuwezesha kukamilisha kazi hii muhimu kwetu sote wenye imani na upendo wa agape katika Kanisa Katoliki. Tushirikishane upendo, tushirikishane
Tone la upendo.
tone la upendo.
Tushirikishane.
Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.